Kiza, tuko na question. Question yetu ni ya kwamba tunapenda tujifunze. Unasikia? Eske tofauti iko wapi, Papa Kiza, ya ndoa za Afrika na ndoa za Bulaya?
Mm.
Njuu mara mingi naongeaka na bapapa banasema ya kwamba ndoa za Afrika njo zinadumu, ndoa za Afrika njo zinasimama.
Mm.
Bamama ba Afrika bangariki banashika mila za kunyumba, bamama Afrika bananyenyekea babwana yetu, lakini si hapa kubulaya tuko bashindakana ba grave, hatupende kusikia babwana yetu, hakuna mapenzi tuko nayo ku babwana yetu. Hapo njuu wewe unaishi hapa Bulaya na ushaishi Afrika na waza uko na ile experience, nini njo unaweza kutuambia kwa hivi vitu? Wapi njo tunakwama sie banamuke ba Bulaya?
Merci sana kwa question maya bien. Question kama nilielewa bien, unauliza différence yenye ko entre mabunyumba ya Afrika na ya Bulaya.
Ehe. Njuu banasema kwamba Afrike njo bamama beko na mapenzi ya dhati ya mzuri, manake bangaliki banashika mila kwa beko na culture abashange, lakini sasa sie babulaya hatuna na ile upendo. Bamama ba Afrike njo beko na upendo, unasikia sasa? Make différence ni nini? Uko na mawazo ya kusema peko différence gani hapo? Nini différence iko na ndoa za Afrika na za Bulaya?
Aha, bila kwenda mbali, kwanza kusema kweli, Afrika hakuna mapenzi ya kweli.
Ehe, manake we njo mwenye tunahitaji hapa.
Différence
Utuexplique mzuri njuu gisi vinaonekana wanasema si hatupendake babwana. Kama mapenzi kwa Afrika hakuna, utuexplique mzuri.
tukifanya comparaison ya ndoa za Afrika na ndoa za Bulaya, mu réalité des choses, mi niko africain wa damu, tena najivunia kuwa africain, lakini ikibidi kusema ukweli usemwa, kufatana na experience na venye nilishapitia na venye nilishaona, Afrika hatuna mapenzi ya kweli, hakuna true love.
Ndio.
Nasema vile juu ya nini? Mwafrika tunajibaze sana ku matériel,
Make mwanamke anakupenda njuu ya matériel lenye uko nayo.
njo réalité ile. Mwafrika banaulizaka kwanza question kikia nani, kwa mfano unasema uko jeune fille, unakia présenter fiancé kwenu, même bazazi yetu question ya kwanza banaulizaka ni wa wapi,
Ndio.
anafanya kazi gani, ni mtoto wa nani. Ile yote ni mu cadre ya kusema biko na viser ni matériel.
Ndio.
Tunajua ndio mtu, hakuna mtu mwenye anaweza tafutia mtoto wake mabaya, lakini mwa ile réalité ile bakisikia tu yake quelque chose, uwe kilema uwe bubu, utaoa munyumba yenyewe unapenda, uwe mzee utaoa hata batakupatia hata fille wa kenza, paske bashaona yake quelque chose,
Ndio.
na kama hauna na hauna Afrika.
Sasa aone kama hiyo ni makosa, eske njo njia ya vile tunapashwa kama mwanaume iko natafuta mwanamke kabisa akuunga naye ndoa ili ndoa ikale na batoto baikale mzuri. Eske njo vitu vya vile bwana anapashwa, njo macaractère zenye bwana anapashwa kwenda kutafuta za vile, na unaona kama huyu mtu hanipende kwa roho yake yote, ananipenda njuu ya quelque chose. Eske ile mabunyumba kabisa unaitaka mandoa kabisa?
Mais sio wote ndo viko vile, kuko wengine wanapenda, kuko wengine wanapenda vya kweli, mais majorité, en réalité des choses, si tunaangalia matériel atu mapenzi ya kweli msie iko kidogo sana, ni badogo, vilikuwa vya zamani.
No, sio vote, hatugénéralise hapana. Lakini sasa unakuta, unaona kama huku Bulaya unakuta kauli nyumba mingi, nyumba za mingi, ndoa za mingi, unakutaka papa anatupa kinywa ya kusema banamuke ba Afriki.
Mm.
njo beko ba better, they are better than us. Sasa make banaume banatafuta njo batumwa wala banatafuta bibi wa mapenzi ya dhati?
Bo mwa ile sens yenye unaingia mo, ule mwenye anasemaka banamuke ya Afrika ndio biko better, naye iko mu erreur, ni erreur ya munene. Parce que hata leo naye ukishuka ukitoka huko Afrika, ni mwanamke ni mwanaume, bakijua tu litoka Bulaya, kila mlango utapiga hodi mu 100%, 90% na jeune fille wa 14 batakupatia.
Batakuitika. Lakini muro yako najua kama huyu mtu asinipende.
Mais bon, sasa problème kubwa yenyewe tuko nao sasa kule kwa Afrika, tuko na hypocrisie ndio natugérer sana. Kusema mtu mjue kama alikupenda jua ile matériel ni vya nguvu. Unakia jua sasa huku sasa wakati wanafika Ulaya ndo kuna kia jua sasa réalité. Eske hapo kulikuwa mapenzi ya kweli upa? Mwanamke mwenye alikupenda mapenzi ya kweli, mkifika huku Ulaya, basi kuna kwa ndoa qualité mbili ya ndoa. Kuko ndoa yenye inajengwa katika misingi ya utamaduni chez nous les Africains. Kuko ndoa yenye inajengwa na tamaduni za Kiafrika na tamaduni za
Tamaduni inamaanisha nini pale? Njoo nikuelewe vizuri.
Donc culture, mila na desturi, mila na desturi.
Ehe, okay. Yes.
Na huko zingine ndoa zinajengwa kwenye misingi ya sheria.
Okay, yeah.
Sasa huku Ulaya, tukikuya huku Ulaya, ukikutana mwanamke mwenye anakupenda katika ana ndoa yake anaijenga katika ile misingi ya utamaduni, ule njo pale uko true love, ule mko na chance ya kuzeeka pamoja.
Ndiyo.
Ule sasa mwenye anafika huku olia kuendelesha kujenga ile ndoa yake kwenye mistari wala sheria za utamaduni, yeye anaibadilisha anaweka kwenye sheria. Ndipo anifuata bien.
Ndiyo.
Sasa ule déjà kushakuwa nguvu kusema muendelee kuishi naye,
Ndiyo.
parce que mu nani mu utamaduni si tuko ba africain, même la Bible inakuwa na reconnaître kama tuko banaume mu réalité ya mundoa, misingi ya utamaduni ndo kule kwenye unakutana respect, ndo kule unakutana mwanamke anajua place yake munyumba, njo kule kwenye unakutana mwanamke mwenye anajua kuomba msamaha wakati alikosea, na anajua mie niko mwanamke na mume ni kichwa cha nyumba.
Ndiyo.
Mule njo uko kule ndani tamaduni, anajua fasi zake, anajua kazi zake zenye anapashwa hudumia familia mnyumba.
Ndiyo.
Ile sasa ingine ndoa yenye kama mwanamke sasa mwenye hapendi kwenye uko donc akitupa sasa anatoka mwa ile ligne ya utamaduni, anaenda jenga nyumba nani ndoa katika misingi ya sheria.
Sheria.
Ule sasa njo nakia jikuta mnakuya ile maégalité, njo anaanza kuambia ile ma 50-50, njo ule anaanza kuambia unaweza ingia mnyumba karibu ni histoire, adabu haikuwaji tena. Ndo ule anaweza kuambia mimi ndo nilisukula masahani leo, hii siku zote ni mimi ndo niko nafula na wewe. Donc anaanza ile kusheria sasa, juu sheria za Ulaya ndio vile zinasema. Sasa ile ndoa na vile si tuliumbwa si ba africain, hatukuwagi tunasupporter zile kujenga ndoa katika misingi ya sheria.
Sheria.
Hii inatushinda. Ndo ukikutana ndoa iko mwa ile hali mwanaume un africain kabisa wa kweli ni wadogo wenyewe wanaweza uweza kusupporter kujenga ndoa katika misingi ya sheria.
Lakini misingi ya nani ya utamaduni ya culture yenyewe unasema culture mingi mingi sana kwa Afrika, eh? Unakutaka papa njo anaenda nje kutafuta hela, papa njo anaenda make ye njo kukule nje eko naleta vitu vya kulia munyumba, lakini unakuta mama eko kunyumba, unasikia? Lakini huku unakuta sasa sie bote tunapasha kwenda kutafuta njuu nani salaire ya papa haiwezi kulipa kila kitu.
Unasikia sasa ile culture ya kwetu ile nani, Papa Kiza, eske tunapashwa tuendeleshe hapa ya kusema ya kwamba papa akitoka kule kukazi anafika kunyumba asifanye kitu kyokyote mnyumba asikusaidie? Juu mara mingi unakutaka papa kunyumba akisukula masani wala nakoropa wale ko nasaidia kutoa hata vikama vya mtoto kunyumba, batamcheka, batamwambia hii sio culture yetu, sio utamaduni wetu.
Na ndo ile sasa.
Unasikia? Lakini sasa tuendeleshe hivyo hivyo huko.
Ona ona siala, ona siala, huko njia mbili za kusaidia mtu. Unaona mnyumba, hakuna mtu mwenye anapendaga bibi yake ateseke. Hakuna mwenye anapendaka aone bibi yake kila saa iko busy. Hapana. Seulement que mwanaume ile kusaidia mwanamke munyumba, kama iko namsaidia mwa ile misingi ya utamaduni, hakuna hata kosa moya. Ndakusaidia mie byote nitafanya, lakini kama ulishaitia mwa ile misingi ya sheria, unaanza ni obligé, unasikia kwenye uko tofauti pale.
No, Papa Kiza, unajua kuku mtu mwingine anatoka kukazi, papa anafika kunyumba, unakuta nyumba kama vile kama kuku watoto mko désordre mnyumba, masani hayasukuliwa, kila mtoto alitoka usubuhi ni hivyo hivyo, watoto kumasomo, wewe kukazi na yeye kukazi. Sasa unakuta huyo mtu papa anafika anaona vile vyote, lakini anaenda kunawa, anaenda kusalo, anawakisha TV, ye ule anabeba telefone anaanza kufyonda, mama kula anaanza hangaika amalize kupika chakula saa ngapi, watoto beko naria nyenyenye, unasikia? Sasa hiyo hata yenyewe wanasemaka sheria tusiifate, unasikia? Mi siko pour ile ya kusema ba mama baende bena kuobliger mwanaume kila siku, kimobliger inakuwa kama vile unamshusha pwa yake, haiko mzuri. Lakini unakuta bababa bengine anakwambia anakupenda, lakini kukusaidia hakusaidia hata kitu kimoja. Sasa hapo unamsukuma mwanamke kwenda kufuata sasa sheria.
Bo, sijui kama ulinifuata bien, nilisema hakuna mtu mwenye anapendaga bibi yake ateseke. Réalité des choses, tuko watu na si tuko na zamiri. Kama uko na mwanamke wako mwenye ana reconnaître ile fasi yake, mwenye anajua kama mie ndoa yangu napaswa ijengea kwenye misingi ya utamaduni, hawezi kuwa anamwachia makazi yote mnyumba. Kama ni misingi ya tamaduni atakusaidia pasi anakupenda, lakini kama ilishakuwa male misingi ya sheria unaanza ni obligé pale utapatana. Juko bengine wanawake wanafanya na mpona nkoki yeye anaanza mdicter bwana vya kufanya, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Sasa vile tuliumba sie hatutawezana pale.
Yeah.
Omwe iwe mwa ile njia ya tamaduni yenyewe nilisema niko najisikia bibi yangu, hata bibi yangu tuko watu kameme, bibi yako anashinda kukazi journée mzima, weye sote ukwenda kukazi unashinda mnyumba nalala, kisha anatoka kukazi ye ule mumafika ile haya koropa. Hapana, ile ni esclavagisme.
Manake pale bapapa ba mingi hawana mapenzi pale.
Mwenye bibi bwana mwenye anafanyaka vile ha? Kwa bibi mwenye anamtii, kwa bibi mwenye hamutii mwa ile maconditions ya kuvivre masheria, ile ni kosa paske naye anaenda tafuta na wewe unaenda tafuta, unaona. Lakini kama ilishakuwa mwa ile obligation ile, hapana, sitafanya na mimi ndakuwa nashinda, ndakuwa na kuangalia sana maganda ya viazi.
Papa Kiza, kama ile obligation sometime inatoka nafasi ya kusema unaona nyumba yote iko inaribika kabisa, lakini wewe unekala aone kama unamupuse ule mwanamke kukuobliger sasa juu wenzetu wazungu anaweza kuikala, lakini anakujaka anakuuliza, "Bibi yangu, are you okay? Do you need help?" Unasikia kila wakati. Lakini sasa unakuta ule mwanamke akianza akifika kwa hatua ya kwanza kumobliger bwanake, manake bwanake hamsaidie.
Hapana, hapo unafaa confusion kabisa.
Hapo unafaa confusion. Na ndio maana unaona maerere mingi tu tunaanguka huko. Sasa vile nilisema kwenye kwa mapenzi ya kweli. Mwenye mwanamke mwenye alikupenda vya kweli, mwenye hakuwa na visée matériel. Eh? Naona mpenda vya kweli. Mnaongeaka. Na kwenye kwa mapenzi utamsikilia huruma bibi yako na utamsikilia na wewe bwanako huruma. Chéri, mimi nachoka.
Ndiyo.
Dhamiri ni mtu.
Yeah.
Eh? Hata kama wewe ndo shetani, utasikia huruma tu. Utasikia huruma na utamsaidia. Mtu, hali ya mtu ndio inatumaka anajima wala anajipatia.
Ndiyo.
Ukianza nipangie, unaanza ni sita na hautaniona kabisa. Lakini kama uko na donc ni kuangalia ni gisi gani unaweza ni expliquer. Kuko mtu anakuaga anaanza kutombokea desordre, bibi alikuwa anakuoblige na kutombokea mbele ya watu,
Hapana, hiyo sio mzuri.
mbele ya watoto, mbele ya watoto.
Hapana, hiyo sio mzuri.
Lakini kama unautilize ile sauti, parce que mtu kwa wanadamu unaweza ona ile makosa utakalkule, parce que mwanaume na mwanamke abaongeleake n'importe quelle face. Utanikalisha pembeni, mi bwanako nakupenda, unanipenda, na itaniingia bien na ndajirudisha iko, lakini hapana kuniambia kuna nitombokea, hapana, haitaniingia.
Ndiyo. Ah, ile kutomboka mi nawaza ya kwamba inakoga frustration. Wamama wengi wa Bulaya beko na mafrustration, Papa Kiza, cha tuongee tu vitu ya kweli. Unasikia? Mwanamke akifika fazi ya kukutombokea kwanza nani, ujue kama kuna something wrong. Kuna something wrong ya kusema kuna kazi yenyewe bado hauyafanya njoo cool off.
Mwanaume bamtombokea sa mtoto, rafiki yangu, hata mtoto wako mdogo, mtoto mwenyewe unazala, ha? Uko Ulaya ulishaona ma experience. Mtoto wako mwenyewe unazala, mwambie uko namtombokea, na kisha saa nyingine umwambie na sauti ya chini ya wapi yenyewe inamwingiaka yenyewe inamwingiaka yenyewe anaifuata
Sauti ya chini.
sauti ya chini. Na njoo mtoto sasa, baba sasa kichwa cha nyumba mwenye Mungu na Biblia na mreconnaître kama ni kichwa cha nyumba. Na Mungu kale kiburi kana kwa msie, mupende msipende, kale ka kiburi kiko msie. Ndio vile tuliumbwa. Unaona? Mwanaume aliumbwa na mwanadamu, unatoka mwanamke akuumbwa, unajua hivyo.
Ya, najua.
Unaona? Sasa ile nguvu Mungu alitupatiaka, kale ka kiburi kiko msie. So kiniambia sasa uko unanitombokea, hataniingia hata. Ndaona sura nizarau.
Bwana Papa Kiza, njoo kwenye niko nakwambia kwamba mwanamke akikuwa anafika hatua ya kwanza kutomboka, papa, uyafanya kazi yako mzuri chumbani. Njoo yale maneno ya chumbani yale ni dawa ya mwanamke. Mwanamke akishakuwa hapate vile vitu mzuri, unakutaka ile frustration zote anaenda kuzishia njo kumasahani au kukolope na taki haiko masahani, iko nakwambia kama masahani hayakoshewa, ni vitu vingine. Sasa kama Mungu alikupatia busara ya kujua jinsi ya kuendesha familia yako, aye hawezi kujua ya kwamba huyu mke wangu anaanza kutomboka hivi, acha twende kwanza chumbani tumalize hii vitu tuone kama atashanje. Njoo mina believe ya kwamba mko balida, Mungu anakupatia ile nguvu ya kusema uende ukalead familia yako. Unapasha kujua gisi ya kulead. Mimi naona hapa wanaume ba mingi habakuwafundishe gisi ya kulead. Ukiona mwanamke eko na nani, eko na tomboka tomboka saa yote, ni vitu bilisha muyala mumwili, anatafuta mtu akumcool off.
Funguka funguka pale pour que tunani juu nasikia unaingiza ingine. Funguka tu bien huko.
Tendo la ndoa ni dawa. Njoo mimi nakoga na viremarke mimi munyumba humu unaona mimi naanza tu kukuwa na stress mwa hivi. Nikipata tendo la ndoa kwa bwanangu, hata ile macho macho ilikuwa napiga piga hivi wala stress zinashuka zote. Njoo mimi naona kama iko inapatia mtu energy, inakuongezea nani, vitu vya kukinga sana.
Hiyo dossier inakuwa dossier ingine tofauti na hiyo tulikuwa tunaongea.
Ehe, ile ni dossier nyingine hatutaingia kwa siku ya leo, hakuna shida. Me nataka ni pointe ya kwamba ukiona bibi yako anaanza kutomboka tomboka mnyumba, unapasha kumpatia dawa.
Ile ikibidi kama ukisema sasa jua nini hawezi kuwa unatomboka fuatana matabia zingine, anaweza kuwa sote kuna kopia kwa
Papaki.
barafiki babaya, macomparaison juu mule mnani sasa ndio ile nisema ile ya masheria ile macomparaison, ona fulani anaishi hivi, anafanyaka hivi, ule mzungu, ule rafiki yangu anaishi, ule bwanake, jua nini haiko hawezi vileta mnyumba ndio aanze kutombokea.
Ile sasa ni mwanamke mwenyewe hana busara. Unasikia papa? Mwanamke mwenyewe aliingia munyumba ajue bunyumba ni nini mwenyewe alienda kuingia emo. Ule ni mwanamke mwenyewe alikuya sasa na kutafutia kwa kitu. Hakukupenda na mapenzi ya dhati. Unasikia papa? Lakini mwanamke mwenyewe alikupenda na kupenda bien, hauwezi kuitika mtu wa nje amwingie mkichwa. Njoo anajua gisi mulianza ile ndoa yenu kivipi. Unasikia papa? Njoo mie niko na bwanangu anaenda ku masomo. Aye mimi nitaenda kwenda kuanvie batu ba nje maisha yabo benye mimi najua kama beko na balifikaka huku tangu zamani, beko na kila kitu kyote, nanze kwenda kuanvie vile vitu kisha nivilete tena munyumba hapa. Maanake niliolewa na sijue ndoa ni nini.
Unaona sasa? Ndio niko nasema ile comparison, mule comparison mwenye mko na liberté. Njo mu réalité ile munani mwa ile ndoa ya nani yenye inaundwa katika inajengwa katika misingi ya sheria, ndio mko liberté. Na mwanamke akikuwa anaanza déclarer liberté yake mu foyer,
Oui.
anakwambia mimi niko na ni haki yangu. Unaona kule vinaanza enda pabaya.
Vinaanza enda pabaya.
Donc anaanza jicontrol kama iko libre, kama anaanza nani liberté iko anaanza jicontrol. Unaona tofauti na kwetu si mwanamke il faut una dépendre na bwana wako.
Ndio. Napasha kuridhika na mfuko wenu.
Hata ukuwe na franga za je, Hatukuwe na nini, hatukuwe wakiana waje, hatukuwe we ndo ulishuka tu wa kuumbwa me kama uko na tabia, uko napenda si, kwetu si Waafrika, kama unapenda uishi na bwana yako bien, ujirudieko, uache vya kukopie kopie, weye tafuta misingi ya utamaduni wa Kiafrika, utaishi munyumba yako très bien. Ukitafuta vya kupia vya Bulaya bakuna, utaishi tu, donc kila ni madivorce na madivorce.
Lakini sasa papa, niko na ingine kesho ya kusema wanaume ba siku ya leo, eh?
Surtout surtout.
Tuko batoto wanaume hapa Bulaya ba mingi benye beko natafuta banamuke bakuoa, lakini unakuta pia peko ba mingi beko nakimbia, banapata makonsei kutoka kwa bazazi yabo, banabambia wende Afrika ndio utaleta mwanamke mwenye atakuheshimia, wende Afrika ndio utaleta mwanamke mwenyewe manake mwenye mila ya bien, hapana kama si ule kijana eko hapa eko anatutazama, unaweza kumwambia nini?
Ha, mie pale conscience za mtu mwenye anaishi hapa hapana, akamatia hapa hapa.
Akamate hawa washindakana ba hapa hapa tu.
Ona hapo wote ni washindikana
Ndio wanasema ya kwamba sie hapa ni washindakana, hatuna na mila.
na kuna mbona kunyumba
Sasa huyo garson mwenyewe uko natuma akuya atafute wanamke wa hapa, unamtakia mazuri?
mbona kunyumba nako ni kuna wale washindikana.
No, bale wa kunyumba ye, ukienda Afrika saa hizi unaona gisi watakulambula.
Marcel, unajua kama kwa Afrika au kwa kita makisha ishakoza kidogo, bambaraka bote wanaanza bakia kuma kwao,
Yeah.
anaanza bakia kwao ni fie wa kwao, lakini ukimuita tu hata une semaine unamaliza naye nje, anarudilia kwao, mpango wa babake na mamake. Na kitu kingine utajua ile ndio ulikuwa nakwambia ndio kweli, ile mtoe kabisa kusema huku ndoko washindikana.
Njoo anasema akifika Afrika wanamke beko na baendea kama inzi, banabapenda, banabafanzia kila kitu kyote, manake tendo la ndoa wanawapatia ovyo ovyo, na huku sie tunababania. Sasa ule mtoto mwanaume mwenyewe kunaambia abakie na hapa hapa wenyewe wanabaniaka. Unaona kama atakubisha.
Ona nikwambie, c'est très dangereux, vilikuwa vya zamani. Mwangalie mandoa, tukicomparer mandoa za wenye walioana viko hapa na wenye biko naenda oea kunyumba wala kuolewa kunyumba, wanaleta zile ndoa mbili benye walioana hapa ndo ziko zinadumu. Kwa Afrika ni sasa vile nilisema hakuna true love, ni business. Juu ukishuka mwa Afrika leo, unaona mie na hii mzee yangu hii, mimi nilikuwa na 70 hivi, karibu hivi 70.
Ah.
Nikishuka, sikia, nikishuka, ha?
Hapana.
99% ya bafie bataniitika,
Ndio.
hakuna kunikatala.
Yeah.
No, sisemi 100%, nasema 99. Na kuanzia kenza na wakenza watampandisha miaka wakudanganya ni wa 20.
Ndio.
Eske pale kuko true love wala nini?
Hapana, mi sioni kama kuko true love, na mi nilishaviona tangu zamani ya kwamba ni kukutafuta njuu ya quelque chose, na hiyo ni mubaya sana, kwanza kujenga nyumba na nani na fondation ya vile.
Business. Sasa ile ndoa ya vile yenye inajibaser ku fondation ya matériel, ndio nilisema unashuka jua ulitoka Ulaya, bakupatie na mtoto mdogo mwenye hayajua hata kwenda kujitawaza, na wewe nasema napata mwanamke, ujue ule mtu uko namleta hapa c'est très dangereux.
Njuu ba mingi sana kabisa ilishakuwa sijua.
Akifika sasa Akifika sasa hapa, lakini kule ataishi katika ile misingi ya utamaduni, donc atakuwa na kubembeleza mufaçon yake yote, ataishi muhypocrisie mpaka vile ataatteindre ile objectif yake. Unakuyaona face yake ya kweli akifika sasa huku mterrain Bulaya,
Ndio.
sio moya, sio wawili, anafika na kuambia hauko wa niveau yangu,
Ndio.
hauko wa classe yangu. Mi niko villageois, kwetu ni Sange. Activité de base yetu sie ni jembe tunalimaka. Eske ndo na, je me posais beaucoup de questions. Ah, mi natoka Bulaya, hapa bote biko nani bananipenda. Eske ningekuwa nilitoka Sange atanipenda?
Hapana.
Hata nipe, jibu ni hapana, hata nipenda. Sasa ule anaviser nini?
Atakupenda yeye alishaona na jembe huko nayo.
E, ule anaviser nini?
Ana viser. Hakuna kenye ataviser pale.
Ah ah, huyo mwenye ananikatala juu natoka Sange, ananiitika juu mimi natoka Bulaya. Ule ile mariage mbili ile tofauti. Ule mimi natoka Bulaya,
Eh, anatafuta hela.
anatafuta matériel, anatafuta miki. Sasa ule akifika hapa sana sana kutia nje.
Ndio.
Niko na example ziko wazi.
Peleka ma example, peleka kabisa, tunapenda tusikie njuu tukue najifungula, eh? Mtu asijisikie kama iko peke yake.
Niko na ndugu yangu mie propre, alikuwaga mwalimu nani mu Lubumbashi, alikuwa professeur, anatoka kwetu ku village parce que alienda kule akadistingue mais kule kunyumba alikuwa aliacha mwanamke na watoto.
Ndio.
Wakati ilifika kule butoto bukamwona na kaanza pata salaire ya bien, bule bufie bwa kule ku Lubumbashi, wakati bulimuona vile kamwa kamkole, papa kapoteza kichwa, akasababu na watoto, salaire ndo kwenye kanaanza gérer. Papa akalite, alisha sababu bibi na watoto, akakuya Ulaya na sitata ile Ulaya parce que ni histoire yenyewe iko mfamia yangu direct na iko hapo mu Bulaya.
Ndiyo.
Akakuya na ule ile jeune fille mnetoaka Lubumbashi.
Lubumbashi.
Papa vike ilikuwa ni tête yenye ko bien faite, anajua kulutter, akafanikiwa kuréunifier mtoto wa grand frère wake. Mais ule mtoto wa grand frère wake naye alikuwa shakuwa na watoto wakubwa. Ile familia yote naye ikaingia mbulaya. Hapa niko nakwambia ule mtoto, donc mjukuu, mtoto wa ule mwenye alileta sasa, alikuwa mwa ile familia yenye yeye alidéclarer, yenye aliréunifier, ndo mwenye alimkula bibi hivi. Donc muyukulu sasa, mjukuu hivi Ule bwana ule babu balimtupaka nje. Ule mwanamke vike yeye hakuwa anampenda, alikuwa anaviser njo matériel.
Oui.
Ule mjukuu ndo mwenyewe alishamrécupérer na biko na plus ya deza hivi.
Njo namurécupérer.
Baba alishinda, alikuwa anashinda iko nalia,
Hii ni hole ya bapapa benye beko naenda kutafuta babu babibi ba Afrika senjo ba mzuri.
anaacha bibi yake mama batoto mwenye balioana mu maskini, juu anakia sirimuka. Ule mwanamke kumbe naye hajui yenyewe anampendea. Mwanamke anamleta Bulaya, ndo anamuonesha sasa no, mi anamwambia oh, huko âge yangu, huyu mjukuu wako mimi napata sasa hivi. Ule baba anakuwa barabara,
Ni shida.
amuonea hata huruma tena. Sasa mjukuu wake wa propre damu yake ndio anarécupérer tate.
Hiyo ni mambo ingine sasa kabisa.
Njo ile kwa Afrique kusema ujue mapenzi ya ndio mimi nasema banajibaza kwa matériel. Wakati mwanamke alifika hapa, anaona sasa ishakuwa bien, hana tena besoin, ashaanza tumika, ashaanza pata salaire, akasema, nifanye na mimi yangu choix sasa. Ule haikuwa choix yangu.
Ndiyo.
Ma exemple ni za mingi tu sana zenye ziko zinafika hapa, na mwanamke atakuwa kama angali kwa Afrika, kama iko naanza vivre mu misingi ya sheria, naye haiko mwana, donc hakuna ule sahabu kabisa.
Manake ni kuoa tu mwanamke mwenye angaliki na culture ndani mwake.
Dunia mzima une femme africaine mwenye anajiitika anareconnaître mimi niko une femme africaine, fasi yangu mu foyer ni hii, na mdevoir bwanangu respect, bwanangu najua gisi ya kuongea naye, bwanangu siwezi kuwa naanza m'obliger sawa, lakini hapo ujue unapata bibi mwenye angali napata alikukosea, anareconnaître, anapata ile wakati ya kuomba msamaha pale, unapata bibi.
Kabisa.
Lakini bibi ashaanza pia ukifua liberté ana 50-50, hapana pale sani saa batakutupa muneje.
Haya. Kwangu mie siwazie kama ndoa inaweza kuwa 50-50.
C'est ça. Sasa hapa Bulaya sasa
Juu kuna vitu vyenyewe mama anapasha kufanya kabisa vyenyewe, ndio mume wako anaweza kusaidia, lakini haiwezi. Kusa zingine bwana anafanya mingi kukushinda, wala we njo anafanya mingi kukumshinda bwana yako. Sasa hiyo ya kusema 50-50 nawaza tu ni nyimbo tu watu wanapiga kumdomo.
Hapana, banayala sana.
Kweli kuna wanamke kabisa anasimamia 50-50.
Mwanamke kama iko mnyumba iko naanza déclarer, anakwambia ni haki yangu, si ule déjà comme 50-50.
Hao wazungu wenyewe hawakwagi wanaikala 50-50.
Anakwambia ni droit yangu. Au ya maana mwanamke anakwambia mwanamke ni droit yangu.
Hapana.
Umubulaya yangu.
Ila tu mi nasikia, lakini sijaonaka mwanamke kwenye anasimama namwambia bwanake vitu ya 50-50.
Umu sasa mubulaya banayala na ndo majorité wanakutana bana divorce. Liberté anakwambia égalité, comparaison bile ndo bana ndo, na ndo ma divorce sasa niko na yala.
Ile liberté mimi Papa Kiza, mara miaka mingi nimekomalia njo hapa.
Pardon, une minute.
Okay. Guys, please mushare, share and like. Mulike njuu live yetu isikatike, nimewaomba mushare na mulike.
Sila. Pardon, mtoto alikuwa ananiuliza.
Hakuna shida. Na mimi hapa pa kwangu hawako, so it's okay. Unasikia papa? Mie nilikomalia sana njoo hapa miaka mingi. Ile mambo ya kusema liberté sijue kwa bengine, mi naweza kuongea kwangu. Nilikuwa na liberté sana avant niolewe. Kulikuwa vitu nilikuwa nafanya, naenda out nafanya vitu vyenyewe vyangu tu vinanifurahisha mie. Lakini sasa nilidécider kuingia munyumba na mume wangu na nikazala watoto, nikaona ya kwamba ile mambo ya liberté haiko tena. Juu siwezi kulamuka hapa sema oh, mi natoka mi naenda, na nyumbani watoto wananisubiri wala bwanangu ananisubiri ase njuu ya liberté yangu.
Voilà.
Mnanisikia? Ile ni mie, mi siongelee wengine wanamuke njuu njo wenye mina make inakuwaga buzito sana mie, hata mtu ananiambia "Marcial, let's go out", mina kia kwanza kwanza najiulizaka mume wangu atabakia na nani, watoto wangu watabakia na nani? Napasha ni make sure ya kwamba wale bantu beko good avant niende out.
Unajua kuko mwanamke mwenyewe aulizi apendake mamuulizo unatoka wapi wala ulikuwa wapi.
Ule sio mwanamke mwenye anataka kujenga.
Njo ile liberté sasa. Anapenda yeye anaishi kwa nani?
Unaona?
Anapenda liberté.
Ule
Chose grave tena evo habaishi tena mwa ile ya 50-50, wanatambusha na ile ma 50-50 juu wanakuwa na exagéré.
Unaona sasa ile kama ulioana na mwanamke mwenyewe hakukutafuta njuu ya mapendo. Unaona kama titre yetu gisi ilikuwa, hakukutafuta njuu ya mapendo, alikuwa anakutafuta njuu ya quelque chose. Sana fika hapa anapata hiyo quelque chose, anaanza kutafuta ile maliberté yenyewe yenyewe na njuu yako na makuta, anatafuta kufanfama vitu wenyewe hapashi kufanya kama mtu mwenyewe ko marié. Ile kabisa ni makosa. Sijue ni mara mingi naonaka banamke ba mingi pengine beko hapa banaweza kunicorrecter mule, unaita mwenzako, "Allô Marcial, acha twende out, acha twende ku disco", unasikia? Lakini mie kwangu mie nilishaenda disco sana sana, nilikuwa jeune, nilishamalizana navyo mene lakini haimaanishe kama siwezi kuenda eko sasa hivi. Nikienda kule sasa hivi, maanake naenda na mume wangu, unanisikia papa? Na kama mume wangu anavipermettre twende, tunaenda, lakini kama yeye havitaki, basi napasha kumsikiliza.
Njo ile sasa njo tofauti yenye kupale.
Lakini mwenyewe ko na exige tu kama mi napasha ni kwe na liberté niende na mtu asiniulize kwenye mi natoka sana narudia.
Zile ndoa za Afrika, zile ndoa za Afrika.
Hiyo haiko nyumba na sio mwanamke.
Ah, njo tofauti sasa juu. Ndio mimi nasema mapenzi ya entre Afrika na huku kuko tofauti. Mtu wa Bulaya, Akikwambia I love you na ni I love you ya kweli,
Kabisa.
yeye haangaliaki matériel. Juu imagine toi, mie niko hapa natoka huku naenda tafuta mwanamke Afrika, so unajua kama tunadépensaka kama makuta mingi,
Ndio.
wewe unatoka hapa unaenda tafuta mwanaume Mwafrika, eski unaweza malizia makuta kwa mtu mwenyewe haupendi?
Hapana.
Mais yeye ndo wa kwanza ukiwa kuambia haunipendi, ushamfikisha Mbulaya. Sasa wa hapa yeye, eh? Kwanza il arrive des fois unaweza kutana unapenda mtoto mwanamke iko na salaire mzuri kukushinda,
Ndio.
iko na kazi yake, iko na nyumba, iko na mahali placement, niko hata na gari ya bei kushinda. Mimi anakuambia I love you, na vile wewe na hali yako, na ile I love you ya Bulaya inatokaka ni ya mroho, haikuwagi ya matériel, parce que totoro kwanza iko na bien, iko bien kukushinda 99%, iko bien kukushinda kila kitu, mais anakuambia I love you, havize matériel.
Mara mingi, yes.
Na ndio vile ukiona zile ndoa, ndio maana ukiona benye banabahatika kuoana à partir ya hapa hapa, bajeunes munafanya fiançailles hapa, munaoana hapa, ile ndoa iko na force, iko strong kushinda mwenyewe ulienda leta kunyumba, tunaanza ita colis. Unaona, juu ni colis au juaki wenyewe biko muroho, unaona?
Hiyo colis, Mungu wangu, watu wasije kusirika huko chini.
Hapana, unaleta wenyewe haujui parce que haiko wote.
Haiko vote, hapana.
Tunaona colis na kwa ya kufunga, unakia sasa bien bien bien, kama ushamtia mnyumba naye ashaanza pokea zake sasa.
Ndio. Ndio.
Pale ndo utajua eske hapa kulikuwa true love wala hapana. Lakini mama, kama angali histoire, omba Mungu sana.
Lakini papa, kuna wengine hizo hizo colis zenye unasema bana baleta hapa, lakini banafika mikono, bwana anaanza kumtesa.
No. Ona tena ingine example mzungu. Mais mtanihurumia kama nasema nautiliser mot mbaya, mais ndo vile ndo réalité yenye, ndo vile tu banasemaka.
Wanasema hapa ni mzigo wa nguvu sana.
Ndio wanasema juu haujua kenye naleta ni ndio kinafungwa, ila swat unaleta bombe ikikia ripuka mpale hivi, unajikuta uko na manguo mvaliza maneje ikiexplose hivi, unaona. Na sasa unafanya bahati unaanza kukolia bien, inatulia, unalogota mkoa.
Ndio.
Haiko wote mais majorité.
Ndio. Lakini sasa hizo koli zenye wanaenda kuleta, banakoga wengine wanafika mikono kabisa, wanaanza teseka bana make bwana anaanza mtesa, anataka aendeleshe kukwa make mtumwa mnyumba, anamfungia mnyumba ashikwe na contact na batu. Kuna batu ba mingi nilishapata macomplain za kusema bwana hata anamona muke iko na contact na mtu fulani, anabeba ile nimero anavuta, anamnyang'ana na telefone, maanake ile siku anamfungia mnyumba.
Hapana, ile ni esclavagisme ile. Hatuwezi, ule ni wa ile haiko mnyumba. Ile hapana. Hata wewe unaweza penda ile. Mimi niko contre ile.
Hapana.
Mtu mmoja anafanya ile, hapana, haiko bien. Hata kama ulimleta kwa huko haiko bien.
Yeah. Lakini majorite hapo njo wanamke wenyewe wanataka.
Haiko bien. Mwanaume kama kwa mwanaume leo anafanya vile haiko bien. Na kuna wengine tena banakuwa na exagere. Kwa mwingine anaweza fanya vile peut-être kawivu. Juu unaona nikwambia sasa example nyingine. Mimi naweza kuwa hapa nishazunguruka na hebu fupi yangu na hii bosi yangu nishakosa mwenye tunapatana. Na kwa sasa sijiamini. Nikikia shuka Mwafrika napata nasema we namleta wakiana sana, nakuwa naona sijiamini.
Yeah, unaanza tetemeka.
Nikimfikirisha huko Via ile wivu ndio mimi naanza kupema ma contact nini wivu parce que nakia nitembelea sijiamini.
Unaanza mnyang'anya telefoni.
Watanibeba hayo. Watanibeba hayo. Si telefoni ndio kumeanziaka.
Unaanza mpakisha mamimba njoo asikukimbie.
Kutokujiamini, mwanaume kujiamini. Ndio utakutana mimba kila mwaka pa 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 men haina bien. Haina bien. Il faut que Voilà.
Ndio. Lakini sasa sema.
Mimi nasema vile kama sie tunasemaka kweli kama I love you ni ya kweli je. Ingine example, shuka leo kunyumba. Mzungu namuonaka na shuka hapa mu mission de service. Mzungu iko na kazi yake ya bien. Au onaki mkurudia anarudia na mwenye alikuwa boy wake. Anakuwa na moa.
Ndio.
Eske ile ndo si hatuko mate, si tunapenda tuna mtu wa Bulaki kwambia I love you na kuoa maana yake anakupenda.
Ndio.
Hatuangalie ki materiel. Mzungu anashuka mission de service, analeta chauffeur wake na anamgeuza bwana wake. Wala ndio anageuka bibi yake. Na anamleta huku Bulaya wanakia hivi bila kuangalia materiel.
Ndio.
Ndio maana nasema mapenzi ya kweli ni huko. Ile mwana ndio wanakupenda.
Huku Bulaya. Manake unakonseye vijana wagaso wa mingi na wanamuke batafute tu batafutane bo peke kubo peke hapa Bulaya.
Ndio. Bwana, majorite bwana. Mimi siwezi conseiller wangu mtoto aseme aseme wewe tafutia kule ushuke. Hapana. Tafutia tu hapa.
Lakini sasa hata kama unatafutia hapa hapa, kuku wengine kuna dada mmoja hivi anasema kitu amo chini cha maana sana. Kuku wengine beko mwazili mota make hii kukua kubwaka ngunda wanakuja kutafuta mapapers hapa. Bale ba vile sasa ni biko very, very difficult kujua ya kwamba huyu ananipenda wala nataka njo pepa.
Ule sangali Mwafrika ule.
Manake wale mwazili angariki ni Mwafrika.
Ule naye angali Mwafrika ule. Ule angali Mwafrika ule. Ya, ile nyingine ye bombe ya nguvu ile. Bombe ya nguvu kabisa ile.
Yeah, ile
Ule naye pia pembeni, ule hatumwesa histoire. Juu ule kwanza yeye halogotaki naye. Kwanza ule njoo wa nguvu sasa juu halogotaki yeye.
ye ni wote tu wenyewe watampatia pepa.
Na voyou, na mlala hoi atamjifungia.
Sasa ile ni mzuri kama wanaanza kupendana huku wanaulizana huko na papia au una papia.
Bon, haiko bote kuko hatuko tuna Mwingine unaweza mwanamke kwa mwenyewe ana papier na anakuwa mwanamke bora, anakuwa mwanaume bora.
Ndio. Ndio. Sio bote.
Nje. Unaona? Kizuri tu ni kupana ile muda parce que na ba jeune garçon wengi biko na vamia. Parce que huko na étape za kufuata avu ingie mu mariage. Tuseme kwanza si hapa sasa. Tofauti na ile ya kwenda oya kule, kwetu. Kuko étape ine bona ba ule wa kunyumba na ba hapa. Yenye ndaza conseiller batu. Yenye unapaswa kufuata avo ingie mu avo ende signer. Na zile étape ine il faut uzifate kabisa.
Ni étape gani unaweza kuzisema?
Tuko tunarukia étape ya kwanza. Bon, nirudie nyuma kidogo. Kutoku kwenda na pupa, kurukia maneno, kurukia maétapes iko na mtu anakurupuka, unaenda anguka kwenye aunge anguka.
Ndio.
Na njo sasa ndo maana tutarudilia huku kwenye avantage gani ya kuoana hapa. Parce mnaishi fasi moja. Uko na ile wakati ya kufanya zile étape. Étape ya kwanza, unamuona mwanamke kwanza, apparence extérieure yake. Vile
Ya, ehe, ile apparence unasema kuna watu wengine, tuseme tu Bakristo wenzetu banasemaka haifai kuangalia kwanza apparence, unapasha njo kuangalia roho.
Niko naenda. Hauwezi ona mtu. Kitu cha kwanza kutuvutia si wanaume ni vile mwanamke akipita mbele yako vile aliumbwa. Unasikia fier. Unasema ah, ule ni vrai momi. Ile ndio kitu ya kwanza, ndio étape ya kwanza yenyewe unapaswa kufuata.
Ndio.
Umutamani kwanza. Umuone ule kabisa anavutia, anakuvutia mumacho.
Ndio.
Akikuvutia unamjongelea sasa. Ile étape ya kwanza ishakuvutia.
Apparence, yes.
Ya pili sasa maongezi.
Communication.
Communication sasa. Umusikie sasa. Mkichwa mko nini? Paske mwanamke anaweza kuwa ni wa mzuri, wa kiana, mbona ukia kutana kichwa vunga. Unakia jikuta ndio mwanamke siwezi oh. Sasa mwanamke kama alisha convaincre mwa ile apparence yake, huku mu maongezi unakutana iko tete yenye iko bien faite, anakuconvaincre, unaona ah, huyu mwanamke à mon absence anaweza nisaidia, anaweza lea mtoto hata siko akili gani tu.
Unaconnecte.
Mwanamke ni munyumba, mwanamke akileta akili ni 1 plus 1. Mwanamke analeta kwanza ile mawazo mnyumba, mnaitembe ina wewe bwana, unaweza leta hii yako inaenda wrong, ya bibi inakuja bien.
Ndio.
Bo, ile étape ya pili unamsikia eske kichwa kyake kina convaincre, kikuconvaincre. Ile étape mbili, ya kwanza ile asha ku vile aliumbwa,
Apparence, ya pili communication, ya tatu
unasikia mkichwa mko quelque chose. Unaenda sasa ya tatu uangalie ni jinsi gani anavyokujali, vile anakukea, vile anakuhudumia. Paske mwanamke anaweza kuwa ni wakiana, anaongea mzuri, anaweza leta maprojet za mzuri, mais anakuwa hata kuhudumia vilivyo.
Ndio.
Pale déjà bunyumba ile haiko tena. Hata kama takuwa iko mzuri je, analeta iko kichwa ya bien, mais kama hakuhudumii donc anakudharau vile, ujue kama pale hauko.
Hakuna mwanamke ya.
Étape ya tatu.
Ya ine nayo.
Ukiona zile tatu déjà zina convaincre, anakuhudumia naye bien. Ya mwisho ni tendo la ndoa kukitanda. Mwanamke kama zile tatu zilisha uconvaincre, uende naye ukitanda. Paske inawezekana mwanamke anaweza kuwa ni wakiana, iko na mafranga, anakubembeleza na kuhudumia, mais kukitanda unakia kutana ni vitu vingine, unakutana kumbe ule bwana mwenye niko napenda kumbe ni epwisa, kumbe iko na kaivi.
Lakini kanatumikaga tu.
Ule bibi mwenye mimi napenda kumbe ye iko na problème moya hivi ana bo sitakisema vyote hapa me
Biseme tu kwa juu hapa uko free. Hapa ni fazi free ya mtu kutoa mawazo yake yote tu.
unaka kutana hakuconvaincre mwa ile njia, mwa ile nani phase ya ine.
Ndiyo.
Sasa na ile nao ni msingi katika misingi ya kujenga ndoa.
Ndiyo.
Mwanamke atomfanyia vingine vyote vile vyote ulimconvaincre, lakini kama una huku kukitanda vinakia zero, ndio unakia jikuta anakuwa infidèle, na infidélité kia mnyumba ndio unakutana adabu hakuna, mabala zinakia mnyumba. Ndio sasa mtu na jeune fille na jeune garçon, kama una zile point zinakuconvaincre pale, ujue unapata bibi pale, ujue unapata bwana mwenye munaendana,
Ndiyo.
mupate ile muda ya kuchunguzana. Hata Biblia inakuambia tuende sasa kibiblia, fiançailles ni kitu kia maana. Biblia inakuambia fiançailles isiende chini ya 6 mois. Donc mwenye alitetemekea ni 6 mois. Unaona,
Lakini sasa Biblia naye inatuambia ya kwamba hiyo tendo la ndoa unapasha kuifanya après mariage.
ni muda wa kuchunguzana.
Sasa huyo mwenyewe anapasha kutazama zile quatre étapes zenyewe unasema taita. Ile ya mwisho maanake ni kwenda kuiangalia après mariage.
Itakuwa nguvu sasa. Ndo maana vitu ku réalité des choses, ku réalité ya monde ya leo, tukitoka kimwili ile tutaifanya. Ukienda kibiblia, ile ya tatu iko, ile ya ine iko nguvu kufanya. Mais mu réalité ya vile tunaishi kwa leo,
Juu unakuta tunakuta mama wa mingi wanalalamika kwamba niliolewana naye alisema eti mpaka tendo la ndoa après mariage. Kufika kule kumbe vitu havitumiki.
Ndo hiyo sasa mwenyewe aliheshimia zile étapes ine. Marcel, unaona kama unaenda huko uzito mmofae, eh? Ulishajua kwanza, unatembeaka na bibi yako unasema we, unatembea na bwanako niko na boga ile muonekano yake kwanza ilikuconvaincre.
Ndiyo.
Mko na ikala, mko napanga maidées, unasema we, niliolewaka na mwanaume mwenye ni kichwa. Ile ya tatu vile iko na kutekea na kuencadrer bumacadeaux, unaweza ikala na kuletea ni vitu ya vile, Iko na kujali bibi yangu sasa anaweza kuwa ngali nalala leo, alichelewa, mimi ule mafiga nishampigia kachai pour mule wa vile gisi gani niko namhudumia na zile droit, zile devoir zangu niko nazifanya.
Ndiyo.
Kisha ile ya ine, so unaona kama unapata mkoba, kama unapata ulipata ile wakati, lakini kama haukupata wakati ya kuchunguza vile, pale unajua uko na entre parenthèses,
Utakia kugonga. Nagonga munani mlukutu.
unaona. Njo maana ndoa za Ulaya mwenye banaoana hapa yuko wanapata kamuda ka kudumu juu vile vitu viko navipitia
Ndiyo.
juu ku Ulaya mnakiaoana mshajuana pia. Ndo maana kuko matofauti sasa,
Sasa ni mzuri maanake mwanaume mwenyewe anatafuta mwanamke na huko hapa Bulaya utafute tu hapa hapa na uangalie zile étapes ine.
unakuwaga ulichajuana vile.
Ya kwanza
Oui.
ni apparence, ya pili communication, ya tatu angalie kama ule mtu anakujali, ya ine tendo la ndoa. Bandugu yangu, mnasikia kwenye mwiko?
Ile vraiment ukipata ile wakati ile ya kufuatilia zile point pale, ujue ndoa yako itakuwa na nguvu, tofauti na kwamba unaenda logota logota tu.
Yeah.
Unaweza logota tu hivi, chanamke kizuri kitia mnyumba hivi, kichwa bunga, una regretter mimi nilioa nini? Mwanamke mko mligana na wenzenu wageni, au unaanza sikia asiseme tu, akisema tu yeye ni matope. Haukupataka wakati ya kumchunguza,
Ndio.
kwenda nyangula tu, unaona.
Nasikia. Papa Kiba, mimi nafurahi sana na hope hii sio the last time unakuya njuu ku hii platform yangu.
Pesa.
Mimi natafuta bapapa ba mingi mkuye mnakuwa mnatuambia matatizo yetu na sie tukuwe tunajua fazi tunaweza kujirekebisha. Pia tujifunze nini njo mnataka tufanye nini.
Hapana, maki kama wewe unatafuta vitu vya mwanamke kuwa mtumwa, tuikale tuongee, tukusikilize, unamaanisha nini pale? Mi napenda tukue tunaongea, hapana kuikala kimya. Njuu unakuta kuikala kimya, bapapa ba mingi beko na depression ya mingi sana, surtout bapapa Baswahili bangu. Unakuta huku unaongea naye, eko mzee, eko unaongea vitu vingine njuu ya nini, kichwa ilisharuka mawazo, hana na wakuongea naye, hana nafasi kwenye anaweza kujisikia kama hii vitu banaongelea na mimi niko navipitia amo, banatafuta nifanye nini hapa, banaweza nisaidia nini hapa. Inaweza kuwa mzuri kabisa, kila mtu wote, hata mwenyewe kwa hapa, hapana kujisikia woga ya kukaa kupartager bienye biko muroho yako. Nobody is perfect. Hata na mimi naongea maneno yenye pengine siwezi sio haikufurahishe, lakini nobody is perfect. Una kwenye tunakosea mtusamee, lakini ni mzuri kujiexpress na napenda sana wapapa ba mingi mkwe mnakuya. Papa Kiza, isikwe mara ya mwisho.
Ah, tuko na vya mingi sana. Vya mingi. Na ile Ile yenyewe ile poli sema niona tusiingilie sana, tuipatie ingine siku.
Nitafurahi sana. Okay.
Tutaigusia. Ile ya kukikanda.
Na ile njo yenyewe mi napenda tuanze kuongea sana, njoo kwenye kule kule njo kuko problem ya nguvu sana.
Kule ukikanda tutaongea tu sana. Tutaongea sana.
Okay.
Hatuka mimi niko pale, ukinihitaji utanani.
Nafurahi sana, nafurahi sana gisi ulikuya. Tutafanya ingine live siku ingine.
Okay, merci sana.
Okay, bye.
Bye.